Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kwa muda huu. Ni muda wa ushuhuda sasa, ambapo matendo makuu yanazidi kutendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Apostle Anthony Mkane. Mungu anatenda na mimi hata wewe atakutendea. Nipo na dada atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini. Mimi naitwa Regina Mroe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama tu.
Jina lako unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Suzana, nimetoka Lujewa.
Okay, kutoka Rujewa mpaka hapa Makambako. Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea miujiza. Nilikuwa nasumbuliwa na uchawi. Kwa hiyo saizi naiona nguvu ya Mungu kwangu imekuja. Ndiyo.
Umesumbuliwa kwa muda gani na ulikuwa unasumbuliwaje?
Yaani kwa kusumbuliwa kwangu tulikuwa tukilala na mwenzangu tunagombana sana. Yaani anasema kuwa mimi ndo namkaba, lakini hilo jambo mimi ndo lilikuwa linaniumiza, kama kwa nini nimkabe mimi? Nikasema hapana, inatakiwa twende kanisani ili tukajue kwa nini kinatusumbua.
Okay.
Ndio.
Na imetokea mara ngapi labda au kwa muda gani?
Ni mara nyingi tu ambazo hazihesabiki.
Kwa kukadiria.
Inaweza kawa hata mara 10. Ndio.
Okay. Ni kuanzia kipindi gani labda? Mwezi gani au mwaka gani?
Kuanzia mwaka 2014
2014 mpaka sasa.
mpaka sasa.
Hilo changamoto. Na ulivyoona hiyo shida inatokea, ulifanya maamuzi gani?
Sikufanya maamuzi yoyote, nilikuwa nasema basi tu, nikawa napuuzia, naona kama ni jambo la kawaida. Kwa nini yeye anisingizie mimi kuwa na mkaba? Yaani kitu ambacho mimi nilikuwa siamini kabisa.
Maana toka 2014 mpaka sasa ni miaka mingi imepita hapa katikati. Mwenzako anakuwa anasema hivyo. Hukuamua hata kwenda kuambia watu, watumishi wa Mungu au wazazi?
Wazazi nilikuwa nawaambia, mojawapo mama yangu nilikuwa namuelekeza, lakini yeye akawa anasema nitakuwa nakutafutia dawa. Ni kweli dawa tulitafuta, nikaenda kuchanjwa chale kwenye paji la uso, wakasema kuna kitu kiko kwenye paji la uso inatakiwa kitoke, lakini ikawa bado, ikawa bado kabisa. Ndio mpaka leo nimeamua kuja kanisani. Ndio.
Sawa. Na ulijuaje hapa Forward in Faith, maana Rujewa mpaka Makambako?
Napenda sana kuisikiliza redio kuanzia kipindi cha saa 12 asubuhi mpaka jioni. Napenda sana kusikiliza. Kwa hiyo na mahubiri huwa nasikiliza Jumamosi mpaka Jumapili. Na hata Jumapili iliyopita, nilianza kufunguliwa toka niko nyumbani. Nilikaa nikasikiliza, nikaanza kufunguliwa nyumbani huko huko. Nikasema Jumapili nayo kuja nitaenda kanisani moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Ulianza kufunguliwaje? Labda ulikuwa unaona kabisa hapa kweli nafunguliwa.
Nilijikuta tu nimekaa juu ya kiti cha plastiki, maombi yalivyoanza na mimi nikajikuta kama moto umekuja kwenye mwili wangu, nikadondoka chini, nikajikuta kama kuna kitu kinatoka huku chini kinavuta, kinapandisha juu. Kwa muda huo mwenzangu hakuwepo, lakini alinikuta tu niko ndani na galagala na hangaika peke yangu. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Na mara ya kupatwa na tukio hilo kupitia maombi, kupitia redio, nini kilitokea? Ulijionaje labda baada ya hapo?
Nilijiona naishiwa nguvu. Muda mwingine nakuwa nikitaka kuongea naye maneno hayatoki. Naishia tu kuwa kama na kigugumizi. Muda mwingine nguvu zinaisha kabisa. Nikasema hapana, Jumapili nayo kuja niende tu kanisani.
Okay, utoe ushuhuda sasa.
Nitoe ushuhuda nijue tatizo nini ambalo linanisumbua.
Kwa hiyo toka ilivyotokea vile haujasikia hali nyingine yoyote wala mume wako hajalalamika tena juu ya mashtaka haya?
Hajalalamika tena. Ndio.
Nipo na mume wa huyu dada pia, atajitambulisha yeye pia anaitwa nani na atatuambia tukio ambalo lilikuwa linatokea na anajisikiaje kwa sasa ambavyo mke wake yuko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Okay, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Stahimili Kiponda.
Okay. Na tamani kujua hali ambayo ameizungumzia mkeo ambayo ilikuwa inakukuta wewe. Kiufupi tu.
Ni kweli nilikuwa namlalamikia kwa sababu mwenyewe ni nasikiliza sana kipindi cha Mkane, hii redio hii ya El Olama FM. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kweli, kwa sababu nafuatilia sana vipindi vyake vilikuwa vinanisaidia kwa kweli kwa hali fulani mbaya ikiwa mimi inanitokea. Kwa hiyo nikajikuta tu kwa kweli nayabaini hata haya kwa mama watoto wangu. Unaona?
Lakini nilikuwa simnyoshei kidole moja kwa moja. Nilikuwa nasema bwana, watu wabaya wapo, lakini sasa watu wabaya sijui wanavaa sijui kitu fulani hivi, wanavaa sura yako, ninaonekanika sasa wewe unanitendea mabaya, siamini.
Anavaa sura yako.
Lakini ndio hivyo nakuona wewe unanifanyia ubaya mimi. Basi na yeye mwenyewe akawa ni mtu wa kushangaa, akawa ni mtu wa kushangaa. Ndio hiyo siku na yeye mwenyewe akawa yuko busy sana na kusikiza vipindi vya Radio Rama kama hivi vya siku za Jumapili, siku za ibada. Ndio akajikuta kweli ana hali hiyo imemtokea. Na bahati nzuri na mimi nikakuta tu mtu pale yuko chini yani. Basi nikawa nimeenda na mimi pale nikawa namhoji, lakini sio mtu wa kuelewa. Basi nikajua kabisa na huyu tayari ameisikiza sana hiki kipindi, nguvu ya Mungu na yeye itakuwa imemuingia. Basi ilivyotoka ile hali, nikaanza tena kumwambia ile hali iliyokuwa imemkuta.
Ndio, ndio.
Basi akawa amesisitiza tu yeye mwenyewe akasema, bwana, Jumapili inayokuja ilikuwa vizuri zaidi twende tu kwenye kanisa la Mwamkane, kule tunaweza tukatolewa vitu vibaya kama vipo kwenye maisha yetu.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Ndio safari ikawa imeanza jana.
Na
Japo kweli yani maandalizi yalianza toka asubuhi, lakini tukajikuta tu ni watu kama vile wa kuchelewa, yani kama kuna nguvu fulani ilikuwa inatuzuia. Lakini sio wenyewe tukawa tuko makini, nikasema hii hali ya kutaka kuahirisha na muda unavyozidi kwenda hivi hatuwezi kuahirisha, tunaweza tufike hata usiku wa manane pale ili ibada ya kesho sisi tubarikiwe. Unaona bwana, ndio kweli.
Na umejisikiaje mke wako ambavyo anakuambia yani kwa sasa yuko vizuri kabisa na anajiona yuko sawa?
Najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, najua kweli Mungu katenda kwa kweli. Najisikia vizuri sana.
Sawa. Unamwambiaje huyu ambaye anakutizama, anakusikiliza kwa sasa, huenda ikawa naye ni mume na pia mke wake inamtokea hali kama hiyo au familia yao inawatokea hali kama hiyo. Wewe Mungu ameshakukomboa wewe pamoja na mke wako, kiufupi familia nzima ameshaikomboa.
Nawaambia kama huu muda huu kwa kweli ni muda kwa kweli wa kumfuata Mungu, tuache mabaya kuyafanya. Yani siku zote tufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayafurahia. Vibaya wakutoa ni Mungu mwenyewe, pamoja na watumishi ambao wanawatumia Mungu. Tusiende labda si kwa waganga wa kienyeji nini huko, sisi tutakuwa tunapoteza tu muda na gharama zingine, na watatuwekea mambo mabaya tu ambayo ni mara kwa mara yatakuwa tena yanatusumbua. Lakini tumkimbilie Mungu, tuwakimbilie watumishi, tuwasikize watumishi wanavyozungumza. Basi tukiyafuata hayo, mimi najua mazuri tutayapata, mabaya yatakuwa hayawezi kutukuta.